Unaonekana unatia huruma sana, ila unajitahidi kuficha hisia zako na maumivu yako ni ya ndani kwa ndani kwa sababu ya unachokipenda.
Ni kweli wala hujakosea, ila nitajitahidi kupambania kile ambacho moyo wangu unapenda.
Ila jitahidi, kumbuka muda unaenda.
Mtoto rafiki yangu, basi bora hata ufuge panya kwenye mashimo yake mkate rafiki yangu. Bwana wewe, hivi kitunguu umemwona?
Kitunguu alikuwa na rafiki yake hapo ameondoka.
Alikuwa na rafiki yake?
Wameondoka.
Subhanallah. Mtoto huyu kashachukua pesa yangu. Yaani kaka yake yule kigugumizi, mama aje. Kachukua hela yangu kaenda Sauzi. Huyu mtoto naye, huyu kitunguu nitakuja nimchanganye na nyanyasa ngojea.
Ndugu acha wivu, ndugu acha ufitina.
Kwa vipi mwanangu?
Mda baridi vipi ndugu yangu?
Vipi umeenda kuchukua mazingira 20,000 ile?
Mda sasa ndio pale kaenda kukiuza mwanangu mazingira mengine tu hapa tukagana katika hichi.
Vipi ule umeenda kuchukua 20,000 ile yangu kidogo?
Ah, kidogo kile. Da, mda baridi sasa nizungusha namna gani hichi hapa hichi kitu hichi? Afu baridi nimebukie pale mwana mwenyewe mtu ya kipengele chake leo hapa.
Na kuibukia dukani.
Watu wa message shemeji yako hapa angalia shoot dela hapo naye kuna party mjini Paris pale.
Ah, naingia wapi?
Da, leo ndo mazingira Temeke pale na mwanangu wa noma kanipigia simu hapo wenyewe kuna sehemu hapo.
Shanda mazingira.
Baridi kila kitu anaambia utawala mwana.
Jombo tayari jombo.
Shote sisi tu unajua.
Bwa kutoka.
Mbwa kutoka baridi hapo wenyewe mazingira kutandua baridi unajua.
Shanda nondo vizuri.
Nondo baridi unajua. Hapa mwanangu anzishe hiki hapa askari wangu. Pinge maisha ya mbele unajua tukalazimishe baba mdogo. Na mtu nyaye elewi unajua.
Mzee Joka. Karibu kijana wangu. Salama mzee wangu. Marhaba salama. Salama mzee wangu. Habari za nyumbani huko? Salama kukucha. Vipi za maisha? Nashukuru kijana wangu kunitembelea. Hamna shida mzee wangu, acha mimi niende nikabangaize kidogo kwa mzee wangu. Haya mzee wangu, kutakia mchana mwema. Haya, karibu tena. Haya haya.
Mtoto ule kwa mamako njoo hapa. Kwa jambo.
Sijambo, shikamoo kaka Kipande kula kula.
Piga konzi wewe. Mamako kwanza kasharudi.
Bado hajarudi mama.
Ila mateso haya yote kayataka mama yako. Muda mwingine ashaniletea cheki sasa. Nahangaika na mabakuli kama mbeba mizigo. Wewe mama katoto ufanye urudi unatutesa.
Uva. Uva. Dada, nani? Ah, habari yako bwana. Kwema. Naomba nijitambulishe kwanza. Ah, bila shaka. Naitwa Kitenesi, mjumbe mdogo mdogo wa kamati ya tumbo langu. Napenda kuongeza marafiki na piskali kama wewe na wenye umbo lililonyooka kama king'amuzi cha Azam. Kwa mtoto. Kwanza uone mimi na wewe tulivyoendana.
Eh? Yaani kama Zuchu na Diamond. Kama yule nani Gigi na yule mwenzie. Alafu sasa huwezi kuamini uliko mtaani. Nimetulia mimi, usikii skendo mbaya kuhusu mimi. Na wewe ukiwa na mimi na baskeli zako hizi. Unaitwa nani vile?
Naitwa Gadi.
Gadi. Baskeli. We zombi. Tupa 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 madagote. Kubali tu. Kwani kuna maskini.
Naonekana huko sawa. Nini kimekukwaza?
Hapana, nipo sawa. Si unajua tena majukumu ya kifamilia, lazima niende mchaka mchaka kama unavyonifahamu.
Na vipi sasa, hali iko sawa au yale yale kama ya zamani?
Hamna, nimeamua tu nitulie niangalie njia nyingine ya kufanya, maana msingi wa haya yote ni mrefu na unahitaji nguvu ya ziada. Ukiangalia na mwenzangu ndio kama hivyo, yeye kakubali, mimi nani nilazimishe?
Haya, baadaye mimi naenda zangu kupika.
Sawa, na mimi ngoja nikahangaike.
Haya.
Haya.
Hivi jana gemu ya Simba ngapi ngapi mwanangu?
Nyama kashinda huku kibu mkandaji, huku chama wanatokaje sasa?
Kweli. Mwanangu sijui nijifunze hata udereva pikipiki.
Mbona nakata tamaa mapema hivyo ndugu yangu?
Hapana. Yaani naona ninachokipenda hakinipendi. Na ukitazama muda unazidi kwenda. Na wahenga wanasema ngoja ngoja umiza matumbo kaka.
Ni kweli wala hujakosea. Ila unajua iko hivi. Ni maisha, kuna muda unapambana ila mafanikio uyaoni. Na kwenye wakati kama unaopitia wewe ukishindwa kukaza, unaweza ukatoka nje ya position. Muda bado tunao, usikate tamaa. Maana unapokata tamaa, Mungu naye ana siku yake. Siku unapokata tamaa, kumbe ndo siku yako ya riziki.
Maisha ya ndugu zangu ndio yananiumiza kichwa zaidi. Maana unaishi kama wana kaka vile. Wewe unaniuma sana mwanangu. Sema ndo hivyo tu. Kwa kuwa mimi mtoto wa kiume, inabidi nijikaze kiume kama nyimbo ya marehemu Chizi Mabovu, mtoto wa kiume.
Tuko pamoja, usikate tamaa. Saa ngapi?
Hii saa 5 ni mwanangu.
Tuweze tujue. Kapashe pashe kidogo.
Sawa.
Haya.
Adija.
Ha, Gladi. Vipi, uko poa? Naona mida ya kurudisha mifugo kwenye banda.
Na hujaacha tu mambo yako ya shuleni. Naona maandalizi.
Ah, hivyo hivyo.
Shoga yangu. Jana kuna kijana nilikutana naye, nimeshindwa kumuelewa. Ni kibaka, mwizi au tapeli. Maana anaongea huyo kaa cherehani.
Bila shaka atakuwa kitenesi.
Huyo huyo anaongea sana, amevaa msuli.
Ndivyo alivyo, utamzoea. Hapa mtaani hakuna asiyemjua. Kwa kuwa wewe mgeni, muda ukifika utamuelewa. Na sio kibaka, mwizi wala tapeli, maisha tu.
Basi poa. Baadaye ngoja nikuache.
Ah, sawa.
Vipi?
Safi.
Ulifanikiwa kutuma?
Ndio nasubiri majibu yake atakuwaje.
Basi kwa ngoja mimi niwahi mazoezini.
Haya, sawa.